Kwangu mimi najisikia faraja kubwa sana kujumuika na familia hii ya halmashauri yetu hii ya wilaya ya Kondoa. Sasa lengo la ziara hii, ndugu zangu, ilikuwa ni kuja kujitambulisha kwenu rasmi kwamba mimi ndio katibu tawala mpya wa mkoa wa Dodoma kuanzia tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu. Nafasi hii niwaombe ndugu zangu tushirikiane kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele gurudumu la maendeleo la halmashauri yetu hii ya wilaya ya Kondoa. Ofisi yangu iko wazi masaa 24 na niwaahidi ndugu zangu kwamba nitawapa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza majukumu yenu. Hilo nawahakikishia. Lakini na mimi ndugu zangu niwaombe, wakati tunatekeleza majukumu yetu, moja, tuzingatie sheria, kanuni na taratibu za serikali. Tuepuke kufanya kazi kwa mazoea. Siku zote tuhakikishe kwamba tunazingatia miongozo ambayo imetolewa na serikali. Pamoja na hilo, nchi yetu hii sasa hivi inaongozwa na dira 2050. Kwa hiyo mambo yote tutakayokuwa tunayafanya tuhakikishe kwamba yanalenga kutuelekeza huko tunakotaka kwenda katika miaka 25 ijayo. Lakini vile vile sisi ni wanachama wa jumuiya kubwa duniani, kwa mfano Umoja wa Mataifa, na wenyewe vile vile wana mikakati yao. Kuna vitu ndio Sustainable Development Goals. Kuna masuala ya climate, kuna masuala ya uzazi, kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya vyakula. Kwa nadhani vile vile tujikite katika miongozo hiyo ili wenzetu wanakokwenda na sisi tuende safari moja. Sio wenzetu wanakwenda Kibaigwa, sisi tunakwenda Manyara. Wote tu tuelekee Kibaigwa. Kwa hiyo katika hili ndugu zangu, ila kusimamia sheria, kanuni na taratibu, tuhakikishe kwamba watumishi wanapata stahiki zao na kwa wakati. Unakuta mtumishi amehamishiwa hapa, kuna stahiki zake, unaweza kukuta ni hela kidogo tu, lakini tunamzungusha. Nadhani jambo hili kama miongoni mwetu tunafanya, ni vizuri tukaachana nalo. Na mtumishi yeyote mwenye changamoto za haki zake za malipo, naomba aje ofisini kwangu moja kwa moja anione, ili mradi tu usiniletee majungu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tuzingatie sana hilo.